Mimi nilikuwa jina naitwa Khalid Mwinyi Chance ambaye ni mwenyekiti mtendaji wa kampuni ya KC Land Development Plan Consultant Company Limited. Moja ya jukumu kubwa ambalo leo tumelifanya ni kuhakikisha kwamba kuzindua programu hii maalumu ya ujenzi shirikishi ambayo inahusisha kama kampuni tumeweza kuandaa utaratibu wa kutoa vifaa vya ujenzi kwa programu shirikishi kwa ajili ya kuwashirikisha wananchi ili kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa ni sehemu ya kufanikiwa ndoto zao. Lakini moja ya jukumu kubwa kama kampuni inaweza kutoa kuzindua hii program ambayo itaweza kuratibu sasa wananchi kupata nyumba kwa utaratibu ambayo ni shirikishi, kwamba tutakuwa tunakopesha vifaa vya ujenzi, lakini pia tunawasaidia kwenye swala zima la namna gani sasa ya kujenga nyumba za kitaalamu na za gharama nafuu. Yes.
Nashukuru sana.
Lakini pia haitoshi. Kampuni ya KC Development Plan imelenga dhamira ya dhati kuhakikisha kwamba wananchi wote ambao wameweza kuchukua viwanja KC wanakuwa ni sehemu ya kufanikiwa na wanakuwa ni sehemu ya kufikiwa ndoto zao kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba tunawasimamia na tunaratibu kwa pamoja miradi hii ili kuleta tija sasa kuhakikisha kwamba wananchi wanafikia malengo ya kumiliki nyumba ya kila mtu. Na pia tumeweka mikakati mingi. Ndugu mtangazaji, moja ya jukumu kubwa ambalo tumeweka katika mradi huu, kitu cha kwanza tumeweka huduma za kijamii ambao sisi inaweza kushirikiana na wananchi, kitu kama shule, tukawasawishi wananchi ambao pia ni wadau muhimu, tukaisaidia serikali kuhakikisha kwamba tunajenga kwa pamoja kwa utaratibu ambao kama tunaweza kuzindua leo, utaratibu ambao ni shirikishi.
Labda katika kuwashawishi wananchi ambao wako nje hawajajiunga na KC Land, nyumba kama hiyo, ili kupata nyumba kama hiyo inaweza ikagharimu kiasi gani?
Okay, nyumba inategemea kwa sababu swala la nyumba ni swala la mtu binafsi. Na tuseme tu kwamba katika hii ni kama demo ambayo tumeichora hapa ambayo inaweza sasa mwananchi kama atakuwa anahitaji, ni swala zima la kukaa na fundi. Lakini nyumba tunaweza kujenga kuanzia milioni 35, 40, 30, inategemea na matakwa ya mtu kwa sababu tunatofautiana vipato, ndugu mtangazaji. Na pia unaona swala la nyumba ni swala ambalo kimsingi mtu anaweza akahitaji nyumba kwa ajili labda ya matumizi makubwa zaidi, labda na familia kubwa, lakini mwingine anahitaji nyumba labda na familia ndogo. Kwa hiyo kimsingi tumejaribu kuhakikisha kwamba programu hii inaleta tija ya kimapinduzi chanya kuhakikisha kwamba mwananchi hatotumia gharama kubwa. Na swala zima la kununua nyumba mwananchi wa kawaida kuuziwa nyumba kwa milioni 80, 90, 100 ni swala ambalo kwa kweli sidhani kama kuna mwananchi ama Mtanzania wa kawaida mwenye kipato cha kawaida anaweza akamudu kununua nyumba. Na ndio maana sasa tumekuja na kampeni hii. Na hii ni kampeni ambayo itakuwa ni kampeni ya mikoa ya kimkakati ambayo tumeweza kuipanga ikiwemo Dodoma, lakini pamoja na Mwanza, kuhakikisha kwamba wananchi hawa sasa lazima wajenge nyumba kutokana na uwezo wao, lakini nyumba ambazo ni imara, nyumba ambazo ni bora.